Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafin nabiyyin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya Fathul Muin katika mlango wa saumu, na hapa tuko katika mlango wa saumu za sunna. Tunaendelea kuzitaja na mpaka leo tumefikia wa saumu lithnain wal khamis, na hapo ndipo tutakapoanzia leo kwamba katika saumu za sunna kuna saumu ya siku ya Jumatatu na Alhamisi. Lilkhabari alhasani, kwa hadithi Hasan isemayo annahu sallallahu alayhi wasallam, kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yataharra saumuhuma, alikuwa anakusudia kuzifunga. Waqala, na akasema Mtume kama hekima na sababu ya yeye kuzifunga, akasema turadhu fihi mal amalu, huonyeshwa katika siku mbili hizo amali. Fa uhibbu an yu'rada amali wa ana saimu, nami napenda zionyeshwe amali zangu hali ya kuwa mimi ni mwenye kufunga. Amali zinaonyeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fulani matendo yake ndo haya, fulani amali zake ndo hizi. Inawezekana zinakuwa ni amali za wiki. Sasa zikionyeshwa zile amali, mimi natamani na napenda niwe nimefunga, kwa sababu zikionyeshwa amali zinaonyeshwa amali zilizopita. Pengine kama kuna ile ambayo uko nayo sasa hivi pia ni kuanzia zilizopita mpaka zile ambazo sasa hivi ndio uko nazo, kasoro za baadaye tu. Kwa basi napenda zikionyeshwa amali na mimi niwe nimefunga. Walmuradu ardhuha ala Allahi taala, makusudi yake ni kuonyeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma rafu almalaikati laha, ama kuzipandisha malaika huko mbinguni, fa innahu marratun billaili wa marratan binnahari, ni mara moja usiku na mara moja mchana. Ukifanya zachukuliwa za mchana zote zapelekwa jioni, na usiku kucha na upana zapelekwa asubuhi. Kwa hiyo ya habari ya malaika kuzipeleka iko, ila kwenda kumuonyesha sasa Mwenyezi Mungu ndio ni siku maalumu. Warafuha fi Shaban, na kule kunyanyuliwa katika mwezi wa Shaban, ile tunayoita nisfu Shaban pale kuna tukio pia linatajwa kuhusiana na amali. Asema mahamulun ala rafi amali al-ami mujmala. Neno hili la kwamba mwezi wa Shaabani kunanyanyuliwa amali zinapandishwa, maana yake ni kupandishwa hizo amali kwa maana ya amali za watu wote kwa pamoja. Wa saumu al-ithnain, na saumu ya siku ya Jumatatu, afdalu min saumi al-khamis, ni bora zaidi kuliko saumu ya Alhamisi. Lihususiyati, kwa hususia ambazo dhakaruha fihi, wamezitaja katika hiyo saumu ya Jumatatu. Maana yake ni kwamba hiyo Jumatatu na Alhamisi zote ni saumu za sunna, lakini nazo pia zinazidiana daraja. Kwa hiyo kama utafikia mahala wataka kubagua, uchague moja udumu nayo, moja uiwache. Waambiwa saumu ya Jumatatu ni bora kuliko saumu ya Alhamisi. Na kuna mambo mengi ambayo alikuwa ameyataja Mtume mpaka ikawa sasa yaonekana kwamba hii ya Jumatatu ni bora zaidi. Miongoni mwa hususia ni kwamba inni ulidtu fihi, nimezaliwa siku ya Jumatatu. Wa bu'ithtu fihi, na nimepewa utume siku ya Jumatatu. Wa amutu fihi, na nitakufa siku ya Jumatatu. Amutu fihi aidha, nitakufa siku ya Jumatatu vile vile. Na kweli alikufa siku ya Jumatatu eh? Na hiyo siku ya Jumatatu yaambiwa imeitwa yaumul ithnaini kwa sababu ni thanil usbu'i, ni siku ya pili ya wiki. Thanil usbu'i ni siku ya pili ya wiki, kwa maana ya wiki inaanzia Jumapili eh? Kwa hiyo inakuja Ahad, sawa eh? Ambayo ni siku ya kwanza hiyo. Ithnaini ni siku ya pili, Thulatha ni siku ya tatu, Arbia ni siku ya nne, Alhamis ni siku ya tano. Wa Alhamis imeitwa Alhamis kwa sababu ni siku ya tano ya wiki. Kisha anasema waadda Alhulaimiyu i'tiyada saumihima makruhun shadhun. Hulaimi yeye anahesabu kwamba kuzoea kuzifunga, yani ukadumu nazo, asema ni makuruhu. Sasa uko kuhesabu tena, hiyo ni waaddu Alhulaimi i'tiyada saumihima makruhu, na kuhesabu Hulaimi kule kuzoea kuzifunga au kufanya kudumu kuzifunga makruhun shadhun. Saumaha, saumiha, sio saumihima. Yeye anakusudia saumihima, ndio maana akasema saumihima ail ithnaini wal khamisi, sawa eh? Kwa hiyo asema huku kuhesabu huyu Hulaimi kwamba kuzoea kufunga siku za Jumatatu na Alhamisi ukadumu nazo milele na milele kwamba ni makuruhu, kauli yake hiyo shadhun, ni shadhi, kwa hiyo haitozingatiwa eh? Na mpaka ikiambiwa ni shadhi, aghalabu ni kwamba huyo aliyezungumza hilo neno naye pia ana nafasi ya kusikilizwa eh? Ila tu amelizungumza mahali pabaya, amelizungumza mahali ambapo nafsi zinapingana, pengine na maulama wengine kama yeye au zaidi yake wanapingana. Sasa hapo ndio inaambiwa ni shadhi, sawa eh? Ama angekuwa ni mtu mtu tu, basi wala ingekuwa maneno yake hayazingatiwi, sawa eh? Farun afta jamu mutaakhiruna bihusuli thawabi Arafa, wamefutu kundi la wanawazuoni waliokuja nyuma kupatikana thawabu za Arafa wa mabaadahu, na iliyo baada yake, biwuqui saumi fardhi fiha, kwa kutoka saumu ya faradhi ndani yake. Yani si imetajwa saumu za suna, ikaanza faradhi, si ndio? Ikaanza Arafa, ikaja sijui saumu ya Ashura na kuendelea. Sasa anasema jopo limetoa fatwa ya kwamba zinapatikana thawabu za saumu hizo za suna, sawa eh? Kwa kutoka saumu za faradhi ndani yake, khilafan lilmajmui, kinyume cha Majmui. Majmui ni jina la kitabu, sawa eh?
Katika Majmuu kutakuwa kumeelezwa vingine, lakini jamu ya mutaakhirun wao waliona kwamba ikipatikana sawa, Majmuu ni kitabu cha Imam Nawawi, Alafu watabiahu al-Isnawiyu, na akamfuata pia Imam Nawawi katika Majmuu Isnawiyu, faqal, akasema innawahuma lam yahsul lahu shay'un minhuma, akinuia zote mbili akimpatikanie kitu chochote katikazo. Sawa, Maana yake akinuia zote mbili basi inakuwa haikutuka faradhi wala haikutuka sunna. Qala shaykhuna ka shaykhihi, amesema shekhe wetu kama alivyosema shekhe wake, walladhi yattajihu, na lililokuwa na nguvu, walladhi yattajihu, sawa, Linalokuwa na nguvu, maanake katika masala haya, walladhi yattajihu anna alqasda wujudu saumin fiha, kwamba maksudio ni kupatikana saumu ndani yake, sawa. Fahiya katahiya, hiyo inakuwa ni kama tahiyatul masjidi, kwamba ukiswali tahiyatul masjidi unapata thawabu za tahiyatul masjid. Lakini bahati mbaya ulipokuja pale tayari kwa swaliwa jamaa, ukaswali jamaa ya faradhi, yaambiwa tahiyatul masjidi imepatikana humo humo. Sasa fa inna watatawwa aidha hasala wa illa sakata anhu talabu, akinuia kwamba nimechelewa mimi, kwa hiyo sitoiwahi tahiyatul masjid, lakini nakusudia thawabu zake, nilikuwa natamani ni swali lakini nimefanya kuchelewa tu, kwa hiyo nainuia, zitapatikana. Kama si hivyo, sakata anhu talabu, kutakuwa kumepomoka kule kutakwa, maanake hatopata chochote. Lakini kama atakuwa ameikusudia basi atapata, na kama hakuikusudia kule kutakwa kumepomoka, lakini kiambiwa umeondolewa talabu, maana yake dhima imekuondoka, lakini haitakuwa na lazima kwamba utapata thawabu zake. Kwa anachokikusudia ni kama vile kwamba imekuja siku ya Arafa, lakini na wewe una deni la Ramadhani, ukaamua mimi ndo nafunga leo leo, hiyo siku ya Arafa hiyo, wewe ukaamua mimi tangu juzi nilikuwa sijisikii vizuri, kwa hiyo leo ndo naanza kuzilipa zile saumu zangu tano ninazodaiwa za Ramadhani, ukaifunga, lakini ni siku ya Arafa, unaambiwa itakuwa imepatikana. Tuendapo na kauli ya baadhi kama hivyo walivyoeleza, na wengine wanasema hapana, itakuwa tu talabu imeondoka, lakini hatakuwa na ujira huo wa funga hiyo, kama ikatokana katika mfano huu wa swala, sawa. Afdalu shuhuri lisaumi baada Ramadhana ashhurul hurum, miezi bora zaidi kwa ajili ya kufunga baada ya Ramadhani ni miezi mitukufu. Baada ya kuangalia siku zilizokuwa siku bora, sasa tunaangalia na miezi nayo pia kuna miezi bora. Sasa miezi bora, ukitoa mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya kufunga, inafuatia ile miezi mitukufu minne ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kashasema, inna iddata shuhuri inda Allah 12, miezi, hesabu ya miezi kwa Mwenyezi Mungu ni miezi 12. Sasa minha arbaatun hurum, kuna minne mitukufu. Kwa hiyo miezi minne mitukufu hiyo, basi kwenye saumu za sunna hiyo pia atakiwa ikusudiwe sana, nayo ni mwezi wa Rajab, kisha mwezi wa Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram, miezi hiyo. Wa afdaluha, na mbora wao zaidi, almuharram, ni mwezi wa Muharram. Thumma Rajab, kisha Rajabu. Thumma Dhulhijja, ameandika hijja tu. Thumma Alqaada, kisha Dhulqaada. Thumma shahru Shaabana, kisha mwezi wa Shaabani. Wa saumu tisin Dhulhijja, na kufunga siku 9 za mwezi wa mfungo tatu, afdalu min saumi ashri Muharramin, ni bora zaidi kuliko kufunga siku 10 za Muharram, alladhi yundabu saumihima, ambazo husuniwa kuzifunga. Yani mwezi wa Muharram, mwezi wa mfungo 4, kunaruhusiwa, kunasuniwa mtu kufunga zile siku 10 badala ya ile Muharram yenyewe inaitwa Ashura, na ile nyingine Mtume aliyoishiria ambayo ni ya siku ya 9 ikaitwa Tasua. Lakini bado hizi siku 8 za nyuma pia zinasuniwa kufungwa, ni bora kufunga. Lakini ubora huu wa siku za mfungo 4 na ubora wa siku za mfungo tatu, siku za mfungo tatu ubora wake ni mkubwa zaidi. Faida: man talabbasa bisaumi tatawwu'in au salatihi, mwenye kuvaana na saumu ya suna au sala ya suna, falahu qat'uhuma, kuna mjuzikia yeye kuzikata. Amefunga suna au amehirimia swala ya suna, kuna mjuzikia yeye kuzikata hizo, akawacha akaendelea na mambo mengine. Kama ni mfano wa swala akawacha, pengine akaingia kwenye swala ya faradhi, au kama kuna jambo lolote limemzukia. Lakini la nusuka tatawu'i, sio hija ya suna, Sio hija ya suna. Hija ukianza umeianza, lazima uikamilishe. Waman talabasa biqadai wajibi, na mwenye kuvaana na swala ya wajibu yenye kulipwa, mfano analipa dhuhuri, haruma katuhu, kuwe haramu kuikata. Haruma katuhu, kuwe haramu kuikata. Walau muwassia, walau musian, ijapokuwa wakati ni mkunjufu, Labda ni swala hakuswali ya dhuhuri, sasa hivi saa 9 anataka kulipa, ama saa 10 ameshaanza akapata jambo akaamua akate swala kwa sababu atailipa muda wote. Haruhusiwi. Ama alifungua Ramadhani siku moja, leo anafunga katika kulipa kwake, ghafla amepata mwaliko sehemu, mwenzake amemwalika walima wa harusi au na mambo mengine, akaona sasa itakuwaje? Kama ni saumu ya suna anaruhusiwa kufungua, akala, akaendelea na mambo mengine. Je, kama ni ya faradhi, ndio hapo tuambiwa hata kama ni musia, yawezekana akaja akafunga kesho au kesho kutwa na muda bado upo, lakini ambiwa hapana, akishaianza faradhi hawezi kuiwacha hivi hivi. Wa harumu ala zaujati antasuma, ni haramu juu ya mwanamke kufunga tatawuan, saumu ya suna. Mwanamke kufunga sunna au kadhaa muwasaa, au kama itakuwa ni kadhaa yenye kuwekewa wakati, yenye kukunjuliwa muda, sawa Kwamba ni kadhaa aliacha kwa sababu ya hedhi ama nifasi, yeye ameruhusiwa, atalipa muda wote, ruhusa yake yeye inaendelea vizuri. Sasa kulipa kwa namna hiyo, ima kufunga suna au kulipa kufunga ya namna hiyo, haiwezekani, haitakikani kwa mwanamke huyo kufunga wazaujuha hadhiru, na aliyakuwa mumewe yupo, illa biidhnihi au ilmi ridhahu, ila kwa ruhusa ya mume au kujua kuridhia kwake. Amwambie kesho mimi nataka kufunga suna, amwambie wajua nina siku zangu 7 mimi nadaiwa, Kesho nalipa, kesho naanza moja, nitazilipa mfululizo au nitafunga mbili mbili, nitafunga kesho na kesho kutwa, alafu nitakaa nje nifunge tena mbili.
Mume amwambie sawa, hapo itakuwa jambo limekaa vizuri. Na kama itakuwa mwanamume hayupo radhi, basi mwanamke huyo hatofunga sunna ila mpaka atakapokuwa radhi mume. Na deni pia, kama ni deni ambalo lina wasaa, pia hatolilipa mpaka pale atakapokuwa mumewe amemruhusu, Au awe anajua kabisa kwamba mume wangu hana neno, nikiamka nikimwambia leo nimefunga, basi yeye pia atakuwa hana neno. Basi naweza akaamka mwanamke na saumu, baadaye akamwambia mumewe mimi nimefunga. Na uzuri ni yeye amwambie mumewe, hata kama kashatia nia usiku na asubuhi kukacha akaamka na saumu, lakini yeye ajitahidi, lazima amwambie mume wake kwamba mimi leo nimefunga, kwa sababu isije ikawa mume akaja akawa kuna jambo analolihitaji kwa mke, jambo hilo ambalo lamfanya mke kama amefunga hataweza kulisimamia vizuri. Yeah. Yako mambo mengi, unaweza kufikiria tu jambo moja, lakini sio jambo moja, yako mambo mengi. Kwa mfano, mwanamume unaweza ukatoka ulikotoka ukawa umechoka, ukahisi kwamba hakuna dawa nzuri zaidi ya kukandwa mwili, sawa eh? Ikiwezekana kama mna mafuta yenu mundani ya kuchua chua yale sijui karafuu na mafuta gani, umeona. Kwa hiyo ukaona kwamba mimi nikichuliwa chuliwa huu mwili nitakuwa nitarudi kuwa vizuri. Na ili uchuliwe basi, kama ni nyumbani, basi inabidi uchuliwe ukiwa kama imezidi, labda utakuwa umevaa labda bukta, lakini mwili wako uwe mzuri, ili kama ni upakwe mafuta ukandwe. Sasa wewe umetoka huko ulikotoka, umemwita mkeo njoo nikande. Mke anakwambia mimi nimefunga ya kukanda usiku au shughuli hii bana ita tayari. Sio tu kwamba nini, ile shughuli ni ngumu, inahitaji mtu awe yuko na uchangamfu, lakini hata kama atakuwa anaweza, inavishawishi ile shughuli, sababu utakuwa wewe umekaa uko huru, lakini mwenzako kumbe amefunga. Haiwezekani. Kuna watu wana kawaida ya kufanya usafi, kushirikiana kwenye kufanya usafi Ikiwa usafi ni kwangu, tunashirikiana, maanake tunafanya pamoja. Kesho ikiwa usafi ni kwako, kama kawaida watu na majembe yao wataenda kufanya usafi. Sasa wewe unaweza kutoka ulikotoka tu, umetembea mwendo mrefu kwa miguu, umechanika chanika baadhi ya maeneo, lakini ukahisi kwamba isingetokea hivi pia ni kwa sababu mvua zimenyesha vizuri, majani nayo yamekuja yameota vizuri. Sasa sitavumilia, najitesa na lipi bwana. We mama nani, hebu twende tukafanya usafi kidogo, chukua jembe twende zetu. Hataweza akiwa amefunga, kwa sababu itakuwa sasa ni mtihani kwake yeye. Kwa hiyo ndio maana basi yeye atake ridhaa ya mume, ikiwa saumu yenyewe ni ya suna, na kama ni ya faradhi pia, ikiwa ina muda kwamba amepewa ruhusa muda wote alipe, basi anatakiwa nini sasa. Lakini akiamka asubuhi na yeye kama anaamini kwamba mumewe hana neno, basi lakini vizuri amuwaye, maana hana neno ndiyo, lakini kashatoka huko kashajitia tamaa, mimi nikifika leo ninamwambia yule bibi tufanye usafi. Waja huku wamwambia subiri, shughuli itakuwa hapo, mambo yashakuwa mawili. Kwa hiyo ala kuli hali, saumu ya suna na saumu ya faradhi ambayo ina wakati na muda mrefu, basi hizi mwanamke asiziingilie mpaka ahakikishe ima amepata ridhaa ya mume kwa maneno kabisa, ama kwa imani yake iliyokuwa thabiti ya kwamba mumewe ataridhia. Tatimma yaharumu saumu fi ayami tashriqi wal idain, ni haramu kufunga katika siku za tashriqi na siku zaidi. Siku zaidi watu hawaruhusiwi kufunga, na siku za tashiriki ni siku tatu baada ya Idi ya mfungo tatu. Baada ya Idi ile siku tatu zinazofuatia zinaitwa siku za tashiriki. Hizo siku haziruhusiwi kufunga, ni haramu. Sawa eh? Zinaambiwa ni siku za kula na kunywa, na aghlabu watu kipindi kile wanakuwa wamefanya Idi, Wamechinja ng'ombe, mbuzi, ngamia. Sasa kama mji una ng'ombe za kutosha, maanake inawezekana kila baada ya nyumba mbili kumechinjwa ng'ombe, na ikiwa ni hivyo basi hizo nyama itakuwa wakupelekewa naye pia ni wachache. Kwa kama umechinja ng'ombe mzima, umemgaia jirani huyo na jirani huyo tu, nyama zote zimebaki. Au umemgaia huyu na huyu na huyu na huyu, huyu naye kachinja kamgaia huyu na huyu, na wewe kakuletea nyama. Mwingine naye kachinja kampeleka fulani, na wewe kakuletea. Ukiangalia zile zako ulizobakisha baada ya kugawa na hizi zilizoletwa na watu wengine, ni kama ng'ombe mzima wote wamla peke yako. Sasa wafanyaje hapo? Ndio basi waambiwa hifadhi nyama zako vizuri, shereheka vizuri, kula nyama kesho, kula nyama kesho kutwa, kula nyama sawa eh? Ni ayamu aklin wa shurbin, siku za kula na kunywa. Sasa huku kwetu hatuchinji kihivyo, umeona eh? Lakini kuna baadhi ya maeneo sasa haifai kufunga katika siku hizo, siku za tashiriki na siku zaidi. Wakadhaa yaumu shaki, vile vile siku ya shaka, lighairi wirdi, kwa isiyokuwa uradi. Kama mtu alikuwa na uradi wake kwamba mimi nafunga Jumatatu na Jumaa na Alhamisi, ikatokea Jumatatu ni mwezi 30, unafunga kwa maana ya kwamba ikiwa mwezi umeandama itaingia kwenye Ramadhani, kama mwezi haukuandama itakuwa ni ile ile suna yako ya kawaida. Wa huwa yaumu 30 Shaabana, ni siku ya yaumu 30 Shaabana, siku ya 30 ya Shaabani. Wakad shaa alkhabaru baina nnasi biruyati lhilal, na aliyakuwa imetangaa habari ya kuonekana mwezi, watu wameuona mwezi, walam yathbut, lakini mwezi huo ukawa haukuthibiti. Wengine wanasema umeuona, wengine lakini kadhi yeye hakuthibitisha, basi haifai kufunga. Wakadhaa baada nisfu Shaabana, vile vile baada ya nisfu Shaaban, mwezi 16 Shaaban na kuendelea, haifai kufunga. Ma lam yasilhu bima kabila, muda wa kutounga na siku zilizo nyuma yake. Ili mtu afunge siku ya nisfu Shaaban, yani baada ya nusu ya pili ya mwezi wa Shaaban, ili mtu aruhusiwe kufunga, mtu huyo ni lazima awe mtu huyo ameunganisha na siku za nyuma, itakuwa basi hakuna neno. Au ma lam yuwafika adatahu, au muda wa kutoafikiana na ada yake. Lakini ikiafikiana na ada yake hakuna ubaya eh? Au lam yakun an nadhirin au kadhaa, au ikiwa sio nadhiri au kulipa. Maanake kama alikuwa na saumu ya nadhiri ataifunga hata kama ni hiyo siku ya shaka, sawa eh? Au kadhaa au kulipa, walau an nafli, japokuwa ya sunna. Ikiwa ana deni analipa, basi anaweza akalipa siku hiyo hiyo eh? Kwa hiyo hizo zilizovuliwa maana yake ni kuja kufunga katika siku ambayo imekatazwa kufungwa. Asema wakismi ma fil hadithi min alada an-nadhru wal-qada'u wal-kafara bijami sababu. Darasa yetu hii inayohusiana na mambo ya saumu imekwenda mpaka mwisho, imekuja kutufahamisha yaliyo muhimu kwa mtu aliyehirimia au aliyeanza ibada ya sunna, ikiwa swala na saumu, kwamba ikiwa ni ya sunna anaweza kuiwacha, na mfano wake ndo kama hivyo, umealikwa sehemu, unaweza ukaamua ukala, ili pengine yule ndugu yako aliyekualika apate kuona umemthamini kiasi gani eh? Kwa kuwa saumu yenyewe ni ya sunna, watafuta thawabu, basi na huku nako pia kwenye kutia furaha kwa Muislamu mwenzako, si ndio eh? Habul amali ila Allahi ba'da alfaraid idkhalu sururi ma almuslim ala almuslim, furaha kuingiza kwa Muislamu mwenzako. Muislamu ambaye ameandaa shughuli yake akakualika na wewe, ukila yeye anafurahi zaidi. Wakati mwingine ukawa ni mtu na manzila na daraja ndo kabisa, labda sijui mwalimu, shekhe au mtu mkubwa yoyote. Angalia wale kina Uqba ibn Abi Mu'ayt katika Makuraishi wale, mmoja alikuja kuandaa chakula kwa ajili ya watu kuja kula, akaandaa akaita watu wakubwa wakubwa. Sasa katika watu wenye majina pale Madina, pale Maka, alikuwepo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni kijana tu, lakini nasabu yake inajulikana, uwenyeji wake unajulikana, tabia zake zinajulikana. Kwa hiyo mtu kama yule kwenye hafla yako akihudhuria unasikia raha. Lakini Mtume alipoenda pale akaweka sharti moja, mimi sili mpaka utamke ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna rasulullah. Angalia yule bwana ni Mkuraishi, ni kafiri, alikuwa bado hajasilimu, lakini Muhammad kaingia hapa asile, akaona hapana, yuko tayari, akaitamka shahada. Alipotamka shahada, Mtume akala pamoja na watu wengine. Baadaye habari zikaenea mtaani kwamba bwana huyu amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi. Ndio akakutana na makafiri wenzake, akamwambia sura yako na sura yangu ni haramu kama hutokutana na Muhammad ukamtemea mate usoni au ukampiga kofi la uso na vitu vingine vingine vya kipumbavu. Ndio ile inazungumzwa katika Suratul Furqan, akisema yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani lam attakhidh fulanan khalila. Siku hiyo mtu atakwenda kuuma mkono wake aseme natamani ningekuwa sikumfanya rafiki huyo. Kwa nini? Lakad adallani ani dhikri ba'da idh jaani, amenipoteza mimi na uongofu baada ya kuwa ushanijia, nishasilimu ulikuwa, halafu mimi tena nije namfanyia Muhammadi ya ovyo tena. Umeona, kwa sababu alitekeleza lile aliyoambiwa ili kudumisha urafiki wake na yule mtu mwingine. Kwa yote kwa yote tunapata kwamba yule alikubali kutamka chochote ili mtume afanyeje, ale. Kwa hiyo kama yule alikubali kufanya lolote, ni wazi wewe ukienda kwa mwenzako aliyekuita ukila, yeye ana furaha. Ndio maana furaha ile anaweza kuinunua kwa gharama yoyote. Tumwambia mimi sili mpaka hivi, ataweza kufanya. Kwa hiyo ni vyema basi kama umefika pale, kama somo yako ni ya sunna, unaweza ukaifungua ili asikie raha. Lakini pia tukawa tumekuja tumeangalia katika masala ya siku ambazo haturuhusiwi kufunga, sababu unaweza ukapupia wewe kwenye mambo ya kheri ukajikuta umefunga mpaka siku ya Idi, unasema kuleni tu, mimi nimefunga kwa sababu nina pupa ya kheri. Pupa lakini ina mipaka. Siku za ile wanaita tashriki ndio kama hivyo, zina mipaka yake, hautaruhusiwa kula katika siku hizo, hautaruhusiwa kufunga katika siku hizo ila ule. Na kwa mlango unaofungamana na mambo ya saumu kwa kitabu hiki hapa ndo tumefika mwisho. Hivyo basi tutalazimisha kuisimamisha darasa yetu kwa mwaka huu kwa kuwa tulikusudia tuzungumzie mlango unaofungamana na mambo ya funga tu, na funga tumeifikisha hapa. Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuweza kuyatumia yale ambayo tuliyafahamu, lakini pia Mwenyezi Mungu atulipe malipo kamili ya kuhudhuria kwetu katika darasa tangu mwanzo mpaka mwisho. Pia Mungu atupe taufiki ya kufika mwakani ili tuweze kunufaika na funga, lakini pia na yale ambayo tutajifunza katika mwaka ujao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.